Ile mtazamaji wa EATV Together tunawakilisha, hii ni Dadaz kwa Hewa na sasa ni Mtukati. Basi na mtukati yetu leo tunazungumzia swala zima la je, unakabiliana vipi na changamoto za kibiashara? Na mgeni wetu wa leo si mwingine, namzungumzia Jike la Simba, mwanamke wa kwanza kabisa kumiliki bendi ya tarabu hapa nchini Tanzania, mkulia wa kwanza kuimba tarabu hapa nchini Tanzania, mama lishe wa biriani wa kwanza hapa nchini Tanzania, lakini pia MC wa kimataifa, somo mwenye mwari wengi hapa nchini Tanzania, si mwingine ni Isha Mashauzi. Karibu.
Asante.
Siku zote
Jina
Maana vyeo
watu
So kwa sifa
vimekuwa vingi.
siku zote wamezoea watu Isha atakuja hapa siku ya Ijumaa,
hizo vyeo vimekuwa vingi.
kwenye burudani
lakini kwenye burudani, lakini leo tumeamua kumleta siku ya Jumatatu kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na anafanya biashara mbalimbali, lakini pia hivi karibuni juzi hapo nilimuona kule Mbagala kule.
ndio
Nilikuwa Mbagala kule kwenye Omo kule.
Eh.
za Kiem pale, malkia wa Omo sasa hivi.
Zakiem pale kwenye Omo.
Mm.
Sasa hivi amekuwa balozi wa sabuni ya Omo.
Tugawane mshiko.
Usijali.
Hongera sana Isha, hongera sana.
Asante, nashukuru.
I say hiyo ni hiyo, tunaita boss move kwa Kiingereza.
Umeona eh?
Yes, boss move.
Makofi kwangu tafadhali.
Boss move. Kwanza tuambie, wewe ni mtu maarufu, kupata deals kama hizi, sabuni kama ya Omo ambayo ni kubwa, mimi toka mdogo naijua Omo, yani Omo mpaka tukawa sabuni zote za unga tunaita Omo.
Yeah. Eh.
Unajua kupata deal kama hii wewe unakuwa balozi wa Omo, ili kuwaje?
Walinitafuta kama miaka 3 au 2 nyuma nisha kufanya kazi zao. Lakini tunaenda kwenye show vile na hamasisha naondoka, lakini sio kubalozi. Kwa mara hii ndo wamenitafuta, wamesema wanataka nifanye nao kazi, basi na mimi sikuwa na hiana, tukakubaliana. Ndio hivyo nimekuwa malkia wa Omo, nashukuru.
Unadhani kitu gani ambacho unacho wewe Isha Mashauzi mpaka wakakiona wakaona kwamba huyu ndo malkia wetu wa Omo?
Wanajua kwamba ni mwanamke kwanza ninayejiamini, pili nina familia, wao kabla ya kumchagua mtu lazima kwanza apite kwenye mitandao waone, pia wanaona ni mtu ambaye anajiheshimu, hana maskendo skendo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hata nikisimama kuwaelezea watu kitu ambacho niko nakitangaza, mtu anakuwa na hamu ya kukisikia na pia kukitumia. Tofauti na kwa unajua sometime wabongo tumezoea makiki, hususan wasanii. Makiki ya kijingajinga yanampoteza mtu.
Tumetoka kuongelea sasa hivi.
Yes, yanampoteza mtu. Mtu mwingine anakuwa yuko hata hapa hapa Dar es Salaam, tuseme mimi mkoani mbali, lakini anampenda Isha. Anapenda Isha akiwa anajiheshimu, anapenda Isha akiwa anafanya kazi zake, anaelimisha jamii. Kuna watu kabisa wananitumia message, mimi wewe ni role model wangu, mimi nampenda mamangu kwa sababu yako, mimi labda, yani kuna vitu vingi vinatokea tukiwa kama watoto tunajua, unaweza ukamkera mama lakini akanyamaza kiganja asikikate. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wameviangalia wakaona huyu ni mwanamama ambaye anahamasisha, ana muonekano wake mzuri, hususan si unajua nina baby face, so
We, kupaka makeup inakaa.
Pesi yako kweli.
Unajua hapa nimekaa na muangalia ngozi yake kweli ilivyo, yani I'm like wow.
na hapa ndo sijatumia nguvu, ni kitendo tu cha kujipitisha kijilapta cha manjano kidogo kwa mbali nimemaliza, sio tena kujikwatua kama mwanne.
Mwanne.
Kwa hiyo hata wao wanaangalia kuwa muonekano wa mtu, alafu pia wanapita kwenye Instagram page yangu wanaona kabisa niko na vitu, mimi bado ni mwimbaji lakini bado nina mambo mengi nafanya. Ambayo mambo yote yanazunguka kwenye jamii ambayo inanizunguka. Kwa hiyo ndo hivyo ndo nafikiri kitu walichoona.
Mwanne, alafu tumemuita Isha hapa leo tuongelee kuhusiana na biashara, lakini tuongelee kubwa hiyo ya yeye kuwa malkia wa Omo, kwa sababu kipindi chetu kina target wanawake moja kwa
Tukija katika
Yeah.
moja.
Ndio, ndio,
Umeona eh? Kwa hiyo watazamaji wetu wengi ni wanawake, ingawa wanaume nao wapo wengi, lakini wanawake ambao sasa hivi wanatoa, wanawake ndo wafuaji,
Kila kitu.
ndio,
wanawake ndo mama nyumbani, kwa hiyo
Yeah.
ndio.
Ndo walezi.
anajua sabuni gani ya kwenda kununua na nini, hao ndo watazamaji wetu.
Na wao ndo wanajua budget ya nyumbani.
Yes, na hao ndo wanajua budget. Kwa hiyo wanajua kabisa Omo ndo ambayo inatakiwa watoto kuwafulia nitanunua hiyo, husband kumfulia nitanunua hiyo. Unajua wakina mama, wakina dada ambao wako nyumbani.
Okay, sasa pengine kuna kila kitu kina changamoto zake Isha. Katika changamoto ambazo pengine unakutana nazo unapokuwa katika ground, kwa sababu unajua tena kuna kila aina na tabia zake, Mbagala pale za KM na nini, ndio unashuka pale Isha Mashauzi Malkia wa Omo, unakwenda kufanya yako.
Yeah.
Pengine kuna vitu gani hapa ambavyo pengine unakutana navyo, lakini kuna namna moja nyingine unapambana kwa sababu ndio hela hiyo.
Mimi kwanza naonaga changamoto, nazipenda changamoto kwa sababu changamoto ndo zinanifanya niendelee kuwa imara. Bila changamoto sehemu yoyote yani utakuwa una maajabu.
Sure.
Yani bila machangamoto.
Kwa hiyo mimi changamoto yote ninaipata kwangu huwaga sio nini. Naweza nikaenda pale, unajua watu wanaangalia nani. Kwa mfano kama juzi hakukuwa na fujo, hakukuwa na nini, kwa sababu anajua kabisa aliyepanda ni mtu ambaye mziki wake kwanza ni mtu nikitulia hivi ndo namsikiliza, namtazama, napata burudani. Kwa hiyo hata nikikutana na kitu chochote, let's say nimekutana na wahuni, wao wanajua mwenyewe kama mimi muhuni vile vile. Yeah. Nikikutana na wastaarabu wanajua kabisa tuko na mstaarabu mwenzetu. Kwa hiyo najaribu kukopi nao, najaribu kukopi na mazingira ambayo nakuta kwa muda huo. Popote pale. Mimi sio popote nafanya, sio Mbagala tu.
Ndio.
Mimi nishaenda sehemu hakuna hata lami.
We, wapi?
Na gari nikaacha nikatembea pikipiki, nikafika mbele nikakunja nguo, alafu nilipofika kabla ya kupanda stage nikaosha kwanza mguu wangu, nikaomba mafuta jirani, alafu nikapanda stage. Kwa mimi yani imradi tu ya hela kisha kwa hapa, na chochote nafanya.
Omo unatumia lakini nataka nijue hizo sifa za Omo.
Yes. Sifa za Omo ziko 10, nyingi sana. Lakini naomba nikupe chache tu kwa faida ya kwako na pia kwa mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi kupitia EastAfricaTV Dadaz. Jamani, mtangazaji mpya nimekuja.
Wacha we.
Unajua sisi wanawake tuna vitu vingi. Siku hizi kuna vikoba, vibati, sijui vinini. Kwa hiyo ukijaribu kuwa na Omo inaweza ikakufanya maisha yako yakawa rahisi. Kwa sababu Omo kidogo inaweza kafua rundo la nguo.
La nguo.
Lakini pia unajua ukitumia sabuni nyingine unaweza kukuta mtu ana fungus humu.
Unachubuka mikono.
Yes.
Zinabanduka.
Yaani kwanza hiyo shughuli unakuwa nayo
Mimi huyo. Mimi na ngozi yangu laini sana.
kuanzia leo tumia anafua.
Boka unafua? Unafuaga?
Nimeacha siku hizi kwa sababu nilikuwa nachubuka mikono.
Ah, hapo sawa.
Basi kuanzia leo endelea kutumia Omo, naamini kabisa hutajutia. Lakini pia baada ya kufua nguo, kwa sababu zipo Omo aina mbili, kuna ile ya rangi ya pink na ya blue.
Sitachubuka tena.
Kwa ile ya pink imeongezwa vitu fulani ambavyo vinanukia nukia. Unajua sometimes ukifua nguo unaweza, mimi kwa mfano hapa nimekuja sijapulizia unyunyu. Haraka haraka tu unaweza kujikuta, okay, twende, bwana nakuja. Unajua sisi wanawake umpe nusu saa nzima mbele ndio umwambie saa fulani.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo Omo ina vitu vingi ambavyo vinaweza vikakufanya, yes, hata usitumie perfume.
Hata usitumie perfume.
Ukishakuianika pale nguo yako wewe unatoa pale, piga pasi, vaa, nenda. Huwezi kunuka kikwapa.
Kabisa.
Lakini pia kuna tulio wengi hatujui matumizi sahihi ya sabuni ya Omo. Lakini labda niseme ukiandaa vizuri, unajua hata chakula unapokiandaa vizuri una feel ile taste ya chakula. Pikia jiko afu weka kitunguu, baada ya dakika 5 ndo kata nyanya kwa pembeni, lazima vitunguu vitaungua.
Ndio.
Lakini ukisha kuiandaa kila kitu, basi unakuja kula chakula kitamu. Kwa hiyo nikirudi kwenye Omo, andaa beseni lako ama chombo chochote ambacho unahitaji kufulia, weka sabuni yako kwa kiasi ambacho wewe unahisi hichi kinatosha, alafu unajua ile yes, chukucha mpaka uone kabisa vile vimeng'enya, vimeisha, alafu tia nguo zako, dakika kadhaa mzigo umeenda vizuri.
Chukuchua
Lakini mtu mwingine anaweka nguo alafu ndo anachukua sabuni anaweka kwa juu.
Na mwingine ananyunyuzia kabisa pale, anaweka sabuni
juu.
Alafu hiyo Omo haitaki hivyo kwa sababu
afu anafua.
Kwa hiyo inabidi ufuate process.
tayari ni sabuni ambayo inatoa madoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukiroweka kwa dakika 2, wakati unaendelea kufanya mambo mengine, kuchambua huku nguo, ukirudi huku mzigo uko tayari. Kwa mambo yanakuwa mazuri.
Yeah.
Unafua tu kwa ulaini.
Tukirudi nataka Mwanne tuongee kuhusiana na changamoto ambazo anazipata kwenye biashara zake sasa.
Ndio, sawa sawa. Tunakwenda mapumziko mafupi, mtazamaji wa Dadaz, usibanduke hapo.
Swali langu moja tu Isha.
Maana ndo la mwisho hilo.
Maana ndo la mwisho, maana wewe siku zote unazidi kupendeza, una biashara ya kuimba, kuimba na kwenyewe ni biashara, unapika kwenye mashuhuri, lakini pia ni MC. Kila biashara ina changamoto zake. Sasa kila changamoto inakuaga na hasara au kuna changamoto zingine zinaleta mkwanja, zina faida?
Changamoto kama nilivyosema mwanzo, ni changamoto nazichukuliaga kwamba ndo zinanifanya niweze kupata ufanisi mzuri wa kuendelea kufanya kazi. Unajua kila siku ukiwa unasifiwa kitu kizuri
Inakufanya ulemae.
yani unalemaa sasa, nishafanya vizuri hivyo.
Nimeshamaliza hapa.
Kwa mimi changamoto kwa mfano kwenye chakula, kuna changamoto unaweza ukampikia mtu chakula, watu wakaja pale 200 labda 50 wasikipende, lakini 150 wakakipenda. Unajua jambo baya mara nyingi ndo linavuma tofauti na zuri. Na Ukimwambia mtu labda, unajua kila mmoja ana test yake ya chakula.
Ndio.
Na kwenye chakula pale mnakuwa mmeshaongea labda kwenye kikao, huyu anataka hichi na hichi na hichi, basi changamoto yani changamoto ziko nyingi, lakini naweza nikakupa changamoto ya kwanza ambayo inatokea kwenye kikao. Unakwenda kwenye kikao, unapeleka menu yako, labda mimi nina hichi na hichi na hichi. Ah, mimi sipendi ndizi za nazi. Ah, mimi nyama sipendi. Na
Kila mtu ana preference yake.
mwisho wa siku unatakiwa umsikilize mwenye shughuli. Lakini ukija kwenye kupeleka chakula sasa, siku yenyewe ya tukio, anakuja labda mwenyekiti. Mimi nilikwambia hapa ni usichemshe. Imekuwaje umekaanga?
Yeah.
Jamani, nilimsikiliza mwenye shughuli kwa sababu yeye mwisho wa siku ndo atakayepata lawama na atakayepata hongera na kila kitu.
Mwenye shughuli.
Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, nyingine zina kera, unatamani ususe, useme, basi bwana. Lakini ukifikiria kwamba labda umeshachukua pesa ya mtu na unahitaji tena kuendelea kufanya biashara, kwa hiyo inabidi tu uvumilie. Yaani kiufupi nakuwa na moyo wa plastiki ambao nimeweka pembeni, mbali na ule ambao nimeumbwa nao. Ule wa plastiki sasa ndio unavumilia, kwa sababu moyo wangu mwenyewe mimi siwezi kuvumilia. Kwa hiyo
Wakati unaanza mziki, Isha, ulikuwa unamchukulia kama biashara au kama burudani tu wakati unaanza mziki?
wakati naanza mziki nilichukulia kwamba nataka kuielimisha tu jamii, na mpaka kesho mimi napenda kuielimisha jamii. Na
Kwa sasa
Yeah, sasa
ndio maana nyimbo zangu unaona nyingi zinahusiana na mama mama.
hivi
Nataka kuwakumbusha watoto wa kike na wa kiume ambao wamesahau mama zao, na wengi wanapatana na mama zao kupitia nyimbo zangu.
yeah.
Yaani nafarijika na hilo jambo na napigiwa simu, lakini sasa hivi imegeuka, imekuwa ni biashara.
biashara.
Yeah.
Atatuimbia wakati tunaondoka hapa.
Hata tuimbie.
Mlipe kabisa advance na basi.
Lakini watu ukienda kwa mfano kwenye biashara hivi, let's say chakula kwenye masherehe, watu si wanaacha tena, wanaanza sasa Isha Mashauzi yuko pale, wanaanza hivi.
Naanza kukuangalia.
Mwingine na kwa kiukweli siwezi kupeleka sehemu chakula ambayo mimi sitakuwepo, kwa sababu mwingine kama hivyo anataka ahudumiwe na Isha, kwa hiyo lazima niwepo pale. Unajua sitaki kusema kwamba wanashangaa, lakini wanapenda ile huduma ambayo natoa. Si unajua elekea mpaka jino la mwisho naliona kabisa hivyo.
Alafu akifikiria wewe mtu maarufu basi ndo jamani nahudumiwa na Isha.
Yes. Hatari.
Isha, tukushukuru sana, tunakupa pongezi sana na biashara zako zote na milestone zako zote ambazo unakuwa unazifikia kutokana na sanaa yako.
Nashukuru pia. Asante. Nashukuru. Ila kwenye biashara ya usomo, somo mwenzangu atasaidia. Ingawaje pia kwenye biashara ya usomo nayo ni biashara. Mwanzo ilikuwa mtu unafanya kama hivyo, lakini sasa hivi imekuwa ni biashara, na ndio maana tunaona sasa hivi masomo yanajitokeza wengi, kina Mwanne wanakuja kuchukua nafasi zetu.
Somo lazima awe anaolewa au mimi tu naweza nikaja ukawa somo wangu ukanifundisha?
Huwezi kuwa somo kama hujaolewa. Utaenda kunifundisha nini?
Sisi, yani sio kama nataka kuolewa, yani mimi nataka tu wewe uwe somo wangu.
Hakuna chuo. Inawezekana.
Yani sio
Okay, mwari.
Yaani unafundishwa tu au hautarajii kuolewa.
sina mtu yoyote wa kunioa, ila mimi nataka kuja kuwa najiandaa.
Unajiandaa kabisa.
Tayari ushapata mwali.
Inawezekana kabisa, wala sio lazima uolewe.
Shukrani kwa wote ambao mmetumia maoni yenu kupitia akaunti yetu ya Facebook, facebook.com/eatv.tv na pia Instagram @dadastvshow. Make sure umelike page yetu ya Facebook, lakini umetufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram @dadastvshow. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mwanne pamoja na Najma pamoja na Mae, tulikuwa na Isha Mashauzi. Tukutane kesho.
Anatuimbia.
Bye bye. Si ndo naaga alafu ndo anatuimbia sasa.
Tupe mistari.
Yaani kwamba
Tuimbie.
Burudani.
naiona ngomeni mara nimevuka Pongwe, naipita na kange ile pale chumba geni. Mbona viuno sivioni?
Ndio kujichanganya.
Vino.